Alafu mtu anatuuliza kwa nini mnaendelea, lazima mkamate dola. Ala, ngoja tumueleze. Vyama vyetu Afro Shirazi na CCM vina jambo moja kubwa ambayo haiwezi kukoma, ni kuboresha maisha ya Watanzania kupitia elimu, kupitia afya, kupitia kilimo, kupitia viwanda, kujenga barabara, maana vyote hivyo na reli, vyote hivyo vinasaidia kuboresha maisha ya watu, vinakuza uchumi na watu wanapata ahueni katika maisha yao. Hayo huwezi kuyafanya bila kukamata dola, huwezi. Ndio maana katiba ya CCM inasema ibara ya 5, kazi yetu ni kukamata dola kwa njia ya uchaguzi. Kwanza serikali za mitaa, serikali na dola ya Jamhuri ya Muungano pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katiba inasema. Juzi tumeshinda vibaya sana kwenye serikali za mitaa, na mimi nataka kuwapeni pongezi maalum kwa kazi mliofanya. Sasa wakabaki wanalalama, wewe unajua tumeibiwa. Wewe umeibiwa na nani? Kuna mitaa mingine, kuna vijiji, kuna vitongoji, hata mtu wa chama fulani hayupo. Sasa mnaibiwa mahali ambapo haupo. Unaibiwa na nani? Maana unaweza kuwa unaota kuibiwa, kumbe hamna kitu. Na mimi niliwauliza, mimi nilipiga kwenye mtaa wangu naitwa Mbweni pale Dar es Salaam, na nilienda Mwanza kufanya kampeni na nilifuatia matokeo katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Ilemela walipata viti 12. Sasa kama ni kuiba, si tungeiba vyote? Nyamagana walipata vitatu. Ndivyo walivyostahili. Unalipwa ujira kwa kazi yako. Hawakufanya kampeni. Nilienda Mwanza pale nikakuta vijana 6 hivi wana baskeli, wana bendera za chama. Ni hawa tu hawa. Hawa sita watembezi watakufa kabla uchaguzi haujafika. Alafu wanashindwa, wanaanza kulalama. Tumekamata serikali za mitaa. Sasa tunayo kazi moja tu, kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Sasa mwenyekiti Chatanda alikuwa anawaambia hapo, anawasomea azimio, maana mkutano mkuu uliamua baada ya kusikiliza mafanikio makubwa yaliyofanyika Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakasema kama sisi ndio wateuzi, sasa tunangoja nini? Uchaguzi bado, lakini tunawaambia Watanzania, utakapofika uchaguzi, watakaochukua fomu kwa niaba ya CCM ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgombea mwenza wake atakuwa Dr. Emmanuel Nchimbi, na Zanzibar tukasema ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa wanalalama, mwingine anasema mmevunja katiba. Tena yuko kwenye video, afu yuko mwenyewe tu anakakofia hivi. Mimi namuuliza, anasema yeye ni daktari. Nasema daktari anasema mmevunja kifungu fulani. Hana kifungu anachosema. Nikasema udaktari huu kumbe unaweza ukaupata hata kama hamna kitu. Lakini niwaambie ukweli, Utamaduni wa kumwachia mgombea ambaye amefanya kazi vizuri au ameongoza kwa miaka 5 au 4, sio wa Tanzania, sio wa sisi hao. Uchaguzi wa Marekani walimwachia Biden, pamoja na kwamba alikuwa anasahau hata kusahau, lakini mtu wao akasema hawezi kupingwa, na akafanya kura ya maoni bila mtu mwingine, mpaka ilionekana imeshindikana, bado yeye ndiye akasema makamu wangu atachaguliwa. Kwani hao nao ni CCM. Trump alipogombea mara ya kwanza alipingwa, aliposhinda akawa rais kwa miaka 4, alipogombea mara ya pili hakupingwa na watu wa chama chake. Ni utamaduni wa kistaarabu huko dunia nzima. Eti wenyewe wanataka tuchukue mfumo wao wa kutukanana. Maana kuna chama kimoja hapa wamefanya uchaguzi, wametukanana, yani wameongoza kwa matusi katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Hayo ndio wanataka kuleta CCM ili tutukanane kama wao. Tunawaambia hatutukanani ng'o. Hayo matusi waendelee nayo wao. Kama demokrasia ni matusi, hiyo demokrasia itakuwa imeharibika kabisa, imechacha. Kwa hiyo sisi tunasema tumekabidhi, tumekamilisha kazi yetu hii. Uchaguzi bado. Juzi nilihojiwa na watu wanaitwa Wasafi. Nasema mbona mme kampeni? Nikasema hatujaanza. Mbona unapita pita huko unasema? Nikasema tuna testi mitambo tu. Bado. Yaani hapo hapo ni kutesti mitambo tu, itakapofika wakati ndio watajua mambo yanakwendaje. Wanaweza wakatangaza kushindwa kabla hawajateua mgombea. Wanakwenda kwa watu kusema nini? Watu wanapigia kura maslahi yao. Sisi CCM tuna wanachama 12.5 milioni. Nimepewa idadi ya wanachama wa UWT wako milioni 6,132,000. Sasa wanasema tunaiba kura, tuibe na za UWT huku ni za kwetu. Ukizichanganya zote za kina mama na wanaume wa CCM na wote wakipiga tunashinda. Lakini mtu ambaye kichwani mwake kuna wizi anafanana na hadithi ya marehemu Maswanya. Alisema mtu akizoea kuiba, akikosa cha kuiba anaweka kofia yake mahala alafu anainyemelea. Hiyo ni siasa za kunyemelea tu, hamna kitu. Kwa hiyo ninakuja hapa kuja kuwaomba akina mama wa Tanzania ambao ni jeshi kubwa sana. Labda niwape siri, hakuna watu wanaokipigia kura CCM kuliko wanawake wa Tanzania. Sisi wanaume wakati mwingine tuna matatizo. Ukikaa kwenye mstari unasema ah, ngoja nikaonje nitarudi. Anaweza hata asirudi. Lakini mama na watoto wao wanakaa mgongoni kutwa wanapiga kura. Mimi nawajua, nimeishapigiwa kura mara nyingi sana.